Wapendwa taifa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari la neno la Mungu leo tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2022, Ijumaa baada ya Jumatano ya Majivu. Ujumbe wa Mungu kwa siku ya leo unatufundisha namna ya kufunga. Karibuni tusikilize somo la Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 9 aya 14 mpaka aya ya 15. Siku ile Yesu alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, wanafunzi wake Yohane wakamwendea wakasema, kwa nini sisi na Mafarisayo twafunga, bali wanafunzi wako hawafungi? Yesu akamwambia, walioalikwa harusini wawezaje kuomboleza muda bwana harusi wakiwapo pamoja nao? Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa katika Kristo, Kanisa limeweka nyakati na siku za toba katika mwaka wa liturujia, hasa kipindi cha Kwaresma, ikiwa ni kipindi cha zoezi la toba ya Kanisa. Kwaresma kama kipindi cha pekee kimewekwa kwa ajili ya mazoezi ya kiroho, liturujia ya toba, kuhiji kama ishara ya toba, kujinyima kwa hiari kama kufunga na kutoa sadaka, na kushiriki kindugu kazi za mapendo na za kimisionari. Kutoka katika somo letu la Injili, wanafunzi wa Yohane wanamuuliza swali Yesu juu ya mfungo kwamba kwa nini sisi na Mafarisayo twafunga bali wanafunzi wako hawafungi? Injili ya Mathayo sura ya 9 aya ya 14. Kabla hatujafika kwenye jibu la Yesu, tujiulize, hawa wanafunzi wa Yohane walijuaje kwamba wanafunzi wa Yesu hawafungi? Hapa tunapata fundisho kuwa wanafunzi wa Yohane walitegemea kuona na kushuhudia wanafunzi wake Yesu wanafunga kwa ishara na alama za wazi, ndiyo wapate kujua kuwa wanafunga. Ni jukumu letu tutambue kuwa mfungo haupo kwa ajili ya maonyesho. Daima tujue zana sahihi ya mfungo. Tuzingatie kuwa kufunga haipaswi kuonyesha wazi ya kiroho, bali ni kati yako na Mungu pekee. Lakini pia katika jibu la Yesu kwa wanafunzi wa Yohane linaibua ufahamu kwamba tusipende kufanya mambo kwa mazoea bila kujua kiini chake. Wengi wetu leo hii tuwafikiri mfungo ni kufanya tu yale yanayoonekana nje kwa faida ya kujitukuza wenyewe. Mafarisayo walipoteza lengo zima na maana ya mfungo. Kipindi hiki cha siku 40 hatufanyi maonesho kwa lengo la kujiinua nafsi zetu wenyewe. Tukijikita hasa katika jibu la Yesu kwa wanafunzi wa Yohane na Mafarisayo kwa kuwaambia walioalikwa harusini wawezaje kufunga wakati bwana harusi yu pamoja nao. Hapa Mungu anafananishwa na bwana harusi. Pia inawezekana Yesu hapa alipenda kudokeza kuwa yeye hasa ni nani. Injili ya Mathayo sura ya 1 aya 23. Harusi na kufunga ni vitu viwili ambavyo haviendani. Nasi tunapaswa kutambua kuwa Yesu Kristo ndiye bwana harusi mwenyewe. Anachotaka kueleza ni kwamba huduma yake ni jambo la kufurahia na kusherehekea. Hivyo wanafunzi wake hawapaswi kufunga, kwani wapo katika furaha na Bwana wao. Wanapaswa kufurahia uwepo wake, kwani utafika wakati Bwana wao watakapoondoka na ndipo itakapowabidi kufunga. Injili ya Mathayo sura ya 9 aya ya 15. Yesu mwenyewe alifunga kwa siku 40 akiwa jangwani, Lakini pia aliwaasa wanafunzi wake kufunga na kusali, kusubiri ujio wa Roho Mtakatifu. Na si kwamba anasema ni kawaida kufunga bwana harusi atakapoondoka, bali anaonyesha kwamba kwa wafuasi wake kufunga itatumika kama moja ya tendo la ufuasi. Nasi pia tunapata fundisho kuwa tunapaswa kufanya mfungo kwa zana ya ufuasi kama wana wa Mungu, na kwa namna pekee tunapotaka kumkaribia Mungu zaidi. Kanisa katika kipindi hiki cha Kwaresma limetuwekea namna mbalimbali za kuonesha ufuasi wetu halisi kwa Kristo. Tunaweza fanya hivyo kwa matendo ya huruma, kuishi vyema fadhila za Kikristo na kufanya yale atakayo Mungu. Kipindi hiki kiwe chachu na mwanzo mpya wa maisha yetu katika ufuasi wa Kristo. Tujizatiti vyema ili basi kwa kipindi hiki kweli tuweze kuneemeka na kuwa watu wapya kama wana wa Mungu. Hivyo ndugu zangu katika Kristo, tuzingatie miongozo na mafundisho ya kanisa katika kipindi hiki cha mfungo, ili basi kisiwe ni kile kipindi cha kupita cha mazoea katika maisha yetu ya kiroho, kwamba kila mwaka tunafunga. Tunashauriwa kiwe ni kipindi kweli cha kutusaidia kuweza kufanya yale yatokanayo na kipindi hiki, nasi tupate kweli zile neema na baraka za kipindi hiki cha mfungo. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na Frateri Miki Mbuku wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, mwaka wa tatu katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.